Karibu katika sehemu ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa kile pop up kinatokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Mwamba Sangyang katika ile hospitali ya wanyama alikuwa akimtazama bidada namna alivyokuwa akimhudumia Captain Seal. Akajikuta anapata wivu tu na huku akiuliza kwamba huyu bidada si alisema kwamba hahitaji kumpenda mtu yoyote kwa sasa, mbona anatabasamu tabasamu na kumchekea tu kila mtu anayekuja hapa katika hospitali ya wanyama? Wakati Captain Seal alikuwa akitoka, basi bidada alikuwa akijipiga lipstick kwa sababu mgeni anaingia sasa hivi ni mgeni ambaye huwa anampendaga sana. Na Mwamba baada ya kuingia alikuwa amenuna nuna ovyo tu yani. Basi ikabidi kuuliza na kusema kwamba ina maana ofisi yako umeifungua kwa ajili ya wateja wa kiume peke yake, maana wamejaa hapo nje utafikiri takataka. Lakini bidada akasema kuwa hao ni wateja wangu na mara nyingi wanachukulia uangalifu mbwa wao. Akamwambia okay sawa. Kwa hiyo ina maana hata huyo Captain Seal naye anaangalia uangalifu mbwa wake, si ndio? Bidada Joanna akaeleza kwamba ndio, hata yeye anachukulia uangalifu mbwa wake, japokuwa siku ya leo alikuwa anakuja kumwasili mbwa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba alikuja kumnunua mbwa ili aweze kumtunza. Nilikuwa nikimuuliza tu baadhi ya maswali. Okay sawa. Hasa unajua sababu kwa nini malaika wa upendo huwa akifikaga kwenye zamu yako anashindwa kupa mtu sahihi? Kwa sababu wewe tayari una wanaume wengi, anaona kabisa kwamba huyu tayari ameshapata anachokihitaji. Lakini wengine ambao hawako busy sana na wanaume wanapigwa na malaika wa upendo na wanajikuta wanaanza kumpenda mtu mwingine na mtu mwingine anawapenda wao pia. Bidada Joanna alimshangaa sana Mwamba anachokizungumza kwa sababu hajui tu. Yeye tatizo lake sio kwamba hampendi mwanaume, bali kila mwanaume ambaye atapendana naye yule mwanaume anapata matatizo. Jamaa hata bila kumtibia mbwa wake akawa ameondoka katika kile kibanda bana ambacho bidada amejihifadhi hapo kwa ajili ya kuweza kuwatibia watu mbwa wao. Lakini upande wa pili kule katika baa ambayo iko jirani kabisa na mlima ule wa ibada, anaonekana mtu fulani aliyevalia nguo nyeusi akiwa anaingia humo ndani. Dakika tatu mbele anaonekana ile baa ikiwa inawaka moto, na kwa bahati mbaya sana yule mhudumu mkuu na mmiliki wote walikuwa wamechomwa moto. Captain Seal alifika eneo la tukio na hapa kaongeza shaka zaidi kwa sababu siku za hivi karibuni kuna mwanamke ameweza kupotea, alafu kwa bahati mbaya mashuhuda wa kwanza walikuwa wametoa ushahidi ni hawa wanaomiliki hii baa, alafu leo eti wameweza kuuliwa wote wawili. Ila katika footage anaonekana mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni shuhuda wa tukio hili. Sasa wanataka kumhoji huyu mwanamke aliweza kuona nini na nini na kwa nini yeye peke yake ndio yuko hai na wale wa ndani waliweza kuuliwa. Lakini mwamba Captain Seal ngoja kwanza, akiangalia picha mara mbili mbili anaifananisha sana na bidada yule ambaye anaonekanika kule katika hospitali ya wanyama, kwa maana ya bidada Joanna. Oh, kisanga kipya hiki. Mpaka mishale ya usiku sana, huku upande wa pili bidada anaonekana yuko katika hospitali ile ya wanyama na alikuwa akiwaaga wafanyakazi wenzake kwa kuambia kwamba siku ya kesho wajitahidi kuwahi sana. Lakini mwamba Sangyang kumbe alikuwa nje tu ya ile hospitali na alikuwa akimtazama bidada na anapata wivu sana bidada, hata akicheka na wanawake wengine kwa furaha. Anaona kwamba hii tabasamu mbona silielewi, mbona tabasamu linaniumiza sana. Na wakati akiendelea kumshangaa bidada, akajitokeza daktari mmoja kutokea hospitali ya jirani hapo hapo, akawa amemshtua kidogo mwamba na kumwambia kwamba umepaki eneo ambalo sio. Okay, jamaa akawa anatoa gari yake. Lakini wakati huo bidada naye alikuwa akitoka na aliweza kabisa kumshuhudia mwamba Sangyang, lakini hakujali sana kwa sababu ni mteja kama wateja wengine tu. Na wakati anakunja kona ya kushoto, kona ya kulia, mwisho wa siku bana kuna mtu akawa kama vile anamfuatilia upande wa nyuma. Akaanza kuhisi labda ni mwamba Sangyang labda au mtu mwingine. Lakini ile ghafla akashangaa kuona kwamba yule mwamba akaanza kumfukuzia, akajua hapa niko katika hatari. Basi mkimbizano ulikuwa ni mkubwa sana, bidada mbio zake zilikazidi kuwa ndefu, lakini kwa bahati mbaya sana mwisho wa siku akawa ameanguka. Huyu mtu akataka kumwangamiza bidada, lakini mara akatokeza mwamba Sangyang. Mungu mwema, mwamba alifanikiwa kuweza kumsaidia bidada, lakini wakati anataka tu kuondoka katika eneo hilo, ghafla tu kuna viungo ambavyo vilikuwa vimepakiwa juu kidogo ya kabati fulani hapo hapo kando, vikawa vinaanguka. Mwamba akaenda kumkingia bidada na mwisho wa siku akafanikiwa kumuokoa. Lakini bidada akaenda kuhakikisha kwamba je, mwamba alikuwa hana jeraha lolote lile, lakini kwa bahati nzuri akashangaa kuona kwamba jamaa yuko fresh kabisa, akajikuta anajisikia furaha tu, ila akaanza kukumbuka matukio yote ya wanaume ambao waliwahi kumpenda kabla. Kila mwanaume alipitiaga majanga mazito kwa kusogeleana na huyu bidada, akakumbuka hayo yote, lakini mwisho wa siku akashangaa kwa nini huyu jamaa hajaweza kupata madhara. Basi akafurahi kweli kweli na kuhisi kwamba huyu ndio mwanaume wake wa maisha. Akaanza kumkumbatia jamaa huku akilukaluka na kumpiga makisi kama yote. Dakika za mwishoni kabisa ndio akaja kushtukia kwamba anafanya mambo ya kijinga na hiyo sio utu uzima kabisa. Kama amemwachia mwamba na kuanza kuondoka zake. Lakini kabla akamsihi bidada akamwambia kwamba usisubutu kamwe katika maisha yako kutembea usiku peke yako katika barabara, kamwe usifanye hivyo, sawa eh? Bidada akaanza kutabasamu, jamani, mwanaume wangu kabisa wa maisha huyu ndio nayempendaga mimi. Lakini bidada Joanna akasema kwamba sio kwamba nilikuwa nimepanga kupita njia ya shortcut, lakini kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa tumepanga appointment twende tukashiriki supu nyakati hizi za jioni, ila kwa bahati mbaya nikagundua kwamba niko nje ya muda, nikaamua nipite shortcut, ndio haya yote yameweza kunitokea. Ila hata wewe je, ulikuwa unanifuatilia au imekuwaje kwaje? Mwamba Sangyang akajikuta kwamba amebananishwa, hajui hata ajibu kitu gani. Ikabidi kusema kwamba hata mimi nilikuwa naelekea huko katika eneo hilo la mgawa kuweza kujipatia supu, lakini nikashangaa kwa bahati mbaya na kufuatilia wewe. Bidada Joanna alishangaa sana kuyasikia maneno hayo, ikabidi kusema kwamba ina maana mimi na wewe tuna hatima moja, kwa sababu tumewahi kukutana katika maeneo ya milima na leo tumeweza kukutana katika eneo ambalo tunakwenda kula chakula ambacho wote tunakipenda. Ah, hii imekaa vizuri sana. Basi wakawa wameambatana na moja kwa moja akafika katika maeneo hayo ambayo ni maarufu sana kwa uuzaji wa supu. Ila walipoweza kufika tu, bidada akawa amesimama katikati, akawa anamuuliza mwamba, wewe unapanga kuelekea katika mgahawa upi? Jamaa akasema kwamba mimi naipanga kuelekea kushoto. Bidada akasema kuwa hata mimi naelekeaga huko huko. Mwamba kaona shobo zimezidi akamkataa moja kwa moja, akaingia katika upande wa pili wa mgahawa, lakini bidada akawa amemfuatia. Lakini mwisho wa siku akasema kwamba nakushukuru kwa sababu umeweza kunisaidia maisha yangu, singekuwa wewe huenda siku ya leo ningepoteza maisha. Asante sana, ndio nimekuja kushukuru tu. Kisha akawa anaondoka. Basi akaingia katika mgahawa wa jirani sana ambako alikuwa mpanga kukutana na rafiki yake ambaye anafahamika kama Siang. Kisha akaanza kumueleza kwa kusema kwamba Nina furaha sana siku ya leo kwa sababu nimeweza kukutana na mwanaume wa hatima yangu. Lakini rafiki yake hata kushangaa na kusema kwamba ndio kwanza umeanza maombi siku ya tatu, uliambiwa kwamba unatakiwa kufanya maombi pale ya kutosha. Na kitu cha kuchekesha ni kwamba bidada Joanna akasikitika sana na kusema kwamba kama Mungu atanipatia mtu mwingine tofauti na huyu jamaa, da, japokuwa ndafurahi ila atakuwa hajanifurahisha sana kwa sababu huyu mimi ndio mtu ambaye ananifurahisha zaidi. Na upande wa Mwamba Sangyang naye aliporudi nyumbani akabaki anajishangaa tu katika paji lake la uso kulikuwa kuna kovu moja dogo sana lilikuwa limesababishwa na ule mhalifu ambaye alikuwa anataka kumshambulia bidada siku ya jana. Lakini bidada upande wa pili huko anaonekana akiwa na furaha sana kitandani na akisema kwamba Mungu umenipa mtu ninayemtaka katika maisha yangu yule yule. Kesho yake tena bidada akatimba katika maeneo ya milima kwenda kufanya ibada kama ilivyokuwa kawaida ya siku zote. Lakini siku ya leo alikuwa akisema kwamba Mungu naomba unipatie huyu jamaa anayefahamika kama Sangyang, mimi huyu ndio ninayemtaka zaidi, na kama sio yeye basi naomba unibadilishie moyo wake uwe ndo wa yeye pia. Najua kwamba jamaa hamumjui vizuri, lakini naahidi kwamba nitakuja kuileta picha yake siku ya kesho ama kesho kutwa, lakini lazima picha yake niweze kuileta hapa na naamini mtakwenda kuipenda. Ninaposema kwamba huyu jamaa ni bonge la handsome, naomba mnielewe miungu. Huyu jamaa ni handsome kweli kweli, naomba tu mnipatie huyu, hata kama kuna mwingine anakuja hawezi kumfikia huyo, naomba tu mnipatie huyu huyu ninayemtaka mimi. Dada aliporudi ofisini kwake akawa anawaza atapataje picha ya Mwamba, kwa sababu Mwamba inatakiwa apate picha yake ili aweze kuipeleka kwa katika maombi, aweze kuiomba picha hiyo hiyo iweze kujibiwa. Lakini akawa anawaza wewe, mwisho wa siku akapata idea kwamba mpigie jamaa simu na kumwambia kwamba aliweza kumshuhudia siku ile mbwa wake akiwa anaumwa sana, anatakiwa kumleta haraka sana hapo hospitalini. Sangyang akikumbuka mapepe ya bidada akaamini kwamba bidada atakuwa na usumbufu ule ule, lakini mwisho wa siku akawa amemwambia hapana bana, mbwa wangu anaendelea vizuri sasa hivi na sihitaji kabisa aweze kupatiwa matibabu. Mwisho wa siku jamaa akawa ametoka na mbwa wake kisha kaenda kuchill naye katika mitaa fulani. Lakini pia yule afande anayefahamika kwa jina la Captain Seal naye alikuwa amepokea simu kutokea katika ile hospitali ya wanyama ikimwambia kwamba kutokana na maswali alikuwa ameulizwa siku ya jana, wameonekana kwamba anafiti kabisa kuweza kumlisi mbwa, kwa hiyo anakaribishwa katika maeneo haya kuja kumchukua mbwa wake. Hasa kumbe baadaye bwana Mwamba Sangyang naye alikuwa amejifikiria akaona tu ni vyema angetimba katika ile hospitali ya mifugo. Kwa bahati mbaya akaweza kukutana na huyu afande anayefahamika kama Captain Seal. Akaanza kumwangalia Mwamba huko akisema kwamba mbona ni kama tumewahi kukutana sehemu, lakini Mwamba akasema bana, umewahi kuniona mimi wapi bana, achana mimi bana, vipi wewe? Kabla afande hajaanza kutumia nguvu zake, ghafla tu akawa amesikia jina lake likiwa linaitwa, ikabidi kuanza kunyenyuka. Lakini Mwamba akamwambia kwamba mimi nilikuwepo hapa muda mrefu sana na namba yangu hii hapa 71, wewe inakuwaje unafika tu sasa hivi afu unaingia ndani? Jamaa akasema kwamba mimi ni mtu maalum, kisha akawa anaingia ndani pale hospitalini. Captain Seal alipoweza kufika tu ndani ya chumba cha bidada, basi alikuwa akitabasamu sana na kuendelea kuzungumza naye bidada kwa hali ya tabasamu kweli. Basi Mwamba akiwa anatazama hivi akawa anashangaa tu, na mbwa alikuwa anaonekana kudadisi sana jambo hili. Sasa huyu mbwa ambaye yuko hapa jirani na Mwamba Sangyang akaanza kumwambia kwamba unajua mbwa anadiscuss jambo gani hapa? Lakini Mwamba Sangyang akasema kwamba ndajuaje ikiwa mimi sio mbwa? Akamwambia kuwa hawa mbwa wanadiscuss kwa kusema kwamba hawa watu wawili sio muda wataingia katika mahusiano. Da, jamaa kitu ikawa imemuumiza umiza sana. Ilipofika zamu yake ya kuweza kuingia hospitalini alijikuta amenuna sana. Lakini bidada kabla ya kuanza kumhudumia Mwamba akawa ameshtukia kwamba mbona ni kama jamaa alikuwa na kikovu fulani hivi katika paji lake la uso. Ikabidi kuanza kumsogelea. Sana namna alivyokuwa akimsogelea hivi bidada akajikuta mapigo yake ya moyo yanaongezeka, naye jamaa akakosa kabisa ujasiri. Akamwambia sawa bana, mbwa wako nimeshakwisha kumfanyia vipimo vyake kwa viko sawa kabisa, lakini baadaye nahitaji tukutane katika maeneo fulani hivi ya mgahawa ili niweze kupatia majibu ya mbwa wako. Mwamba akawa anashangaa, lakini hivyo hivyo hakuwa na namna yote, ikabidi kukubali kuweza kupokea majibu ya daktari katika maeneo hayo ya mgahawa. Lakini kwa upande wa Mwamba Sangyang akapendekeza kwamba waende katika mgahawa ule unaofahamika kama Love House. Kumbuka katika ule mgahawa bana, anayemiliki ule mgahawa ni mtu ambaye anawapenda sana hawa malaika. Ni miongoni mwa migahawa ya gharama sana kutokea hapa nchini Korea. Bidada alipoweza kuwekewa tu hapo chakula alishangaa kuona kwamba bili yake ni kama milioni 6 hivi msoso anaokula wakati huu. Lakini kwa sababu anampenda sana Mwamba, akaamini kwamba hata akitumia mtaji wake wa ile hospitali yake ya wanyama haina shida bana, ili mradi tu Mwamba aweze kujisikia vizuri kana kwamba bidada ameweza kununua. Lakini Mwamba akamwambia kwamba wewe utakula free tu hapa na kuondoka zako, wala usihofie gharama. Hasa ikabidi jamaa kuanza kumuuliza bidada kwa kumwambia kwamba umesema kwamba wewe una mkosi katika maisha yako, kila unayempenda kidogo anapataga shida. Niambie wanaume wangapi ambao umewahi kuwapenda katika maisha yako na yupi ambao ulikuwa umempenda zaidi kuliko wote? Lakini bidada Joanna akasema kwamba kila mwanaume alikuwa akimtongoza hajawahi kumpenda katika maisha yake. Lakini akawa anamuuliza jamaa kwamba vipi na upande wako wewe, akijitokeza mtu ambaye unampenda utaweza kuungana naye na kuingia naye katika mahusiano? Lakini Mwamba akasema kwamba mimi siwezi kupenda. Bidada akamwambia kuwa usiseme hivyo kwa sababu wanaume ndivyo wanavyosemaga mwanzoni, lakini baadaye hatima wewe inaweza ikabadilika ukajikuta umempenda mtu. Baada ya kuyazungumza hayo, akawa anatoka katika lile eneo la mgahawa na mwisho wa siku anaenda kulipia katika maeneo fulani hivi. Sasa bidada akawa ameshika pale kadi yake ya benki na kwenda kuilipia na akiamini kwamba anakwenda kukombeleza mtaji mzima. Lakini ile alipofika tu pale sehemu ya malipo akashangaa kuona kwamba anaambiwa kwamba eti amekwisha kulipiwa tayari wala asihofu chochote. Ikabidi kumfuata Mwamba na kumwambia kwamba ni kwa nini umeweza kunilipia bili? Mwamba akasema ulipofika tu niliona mikono yako ikiwa inatetemeka na niligundua wazi kabisa kwamba ulikuwa na kiu kali. Kwa mwisho wa siku nikaamini kwamba kiu haitakiwi mlipishe mtu, mtu anatakiwa kulipiwa tu. Bidada akasema kuwa unadhani mimi ni maskini, mimi najiweza vizuri tu. Hebu nitajie namba yako ya benki haraka sana niweze kulipia. Lakini Mwamba akasema kuwa hajawahi kumiliki kadi ya benki kutoka alipokuwa amezaliwa mpaka dakika hii hanaga kabisa. Bidada akaona kuwa Mwamba Alikuwa anamchezea tu, akawa ameondoka kwa hasira. Alipofika nyumbani kila kitu akawa anakitupatupa tu kwa akisema kwamba hili kaka vipi, mbona alinielewi bana, halielewi kabisa hisia zangu, mimi nalielekeza, najaribu kulionyesha kwamba nalipenda, lakini don't care kabisa yani. Lakini naye Malaika Sangyang kuna jambo la ajabu sana lilikuwa limemtokea usiku huu, akiwa analikumbuka akabaki anaumia sana, na huku akisema kwamba sipaswi kufanya hivi. Unadhani itakuwaje? Je, wawili hawa watakwenda kufanikiwa kuingia katika mahusiano? Na kama wakifanikiwa kuingia katika mahusiano, vipi kwamba yeye ni malaika na huyu ni binadamu? Je, mwamba hatakuwa na adhabu yoyote ile? Eh bwana, tukutane katika episode ya 4 alikapia yetu nzuri sana. Nikusihi wewe ambaye bado hujagusa alama ya kulike, fanya hivyo mapema kwa sababu kila tunapofikisha like 100 basi tunatoka na tamthilia nyingine. Lakini kumbushe tu kwamba kidogo siku ya jana nilikuwa na changamoto ya mafua, kwa hiyo nikashindwa kupiga kazi kwa wakati kabisa na kuweza kutoka nazo, lakini siku ya leo nakuhakikishia kwamba mpaka finali tunakwenda kuilaza kazi hii. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya kulike wakati wowote ule na kazi itakuwa ikiingia pindi unapofikisha like 100.